Kwa sasa habari kubwa ni matokeo ya urais wa TLS ambayo yanasubiriwa, licha ya kwamba kumetokea na mambo mengi ya sintofahamu katika uchaguzi huu, ikiwepo kuishiwa kwa zile karatasi za upigaji kura, jambo ambalo limeibua hisia tofauti kwa wananchi wengi hasa kwenye mitandao huku ya kijamii. Sasa Godbless Lema kupitia mtandao wake wa X, zamani Twitter, ameposti na kushangazwa na hili na amepata comment nyingi sana, watu wengine wanamuunga mkono kwamba imekuwaje, na hii ni kama inakwenda kuchafua taswira nzima ya uchaguzi hasa wa TLS. Godbless Lema ameposti hivi, amesema kwamba TLS mnaishiwa ballot papers, hamjui idadi ya members wenu? Haya mambo ya aibu sana, hayakupaswa kuwa kwenu. Aibu hii sikilizeni, paka mwenye malengo hamkamati panya mwenye mimba. Watoto wenu wanahitaji kesho yenye haki. Mnapaswa kuwa wema katika matendo yote ya sheria. Haki, utaratibu na weledi imenikumbusha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ulivyokuwa. Hicho cha kwanza ambacho Lema amekiposti kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika uchaguzi wa TLS. Sasa nataka nikusomee pia tweets nyingine, alafu nitakuja kusomea na comment. Tweet nyingine Lema anasema mnavyoruhusu mambo yasiyozingatia haki na utaratibu katika uchaguzi wenu, na nyie ni mawakili, basi jueni kuwa mnajenga misingi mibaya sana wa haki kuhujumiwa mahali popote pale nchini, hasa katika uchaguzi unaokuja na maisha ya kila siku wananchi. Mnaharibu sana hadhi ya heshima, hadhi na heshima ya kazi zenu. Trust me, mtalipa dhambi hizi kwa gharama kubwa sana. Mkiruhusu serikali iwachezee katika vikao vyenu vya ndani, basi kesho msilaumu kama utaratibu ukikiukwa mahakamani dhidi ya kazi zenu. Karma is real. Aliandika hivyo Godbless Lema. Hakuishia hapo, akaposti nyingine hii hapa, akasema ili kujua uhalali wa mawakili wanaotakiwa kupiga kura, ingia kwenye mfumo wa mawakili wa mahakama ili kuona kama mfumo huo unafanya kazi. Kinyume chake ni sarakasi tu. Ni kama Godbless Lema amechafukwa hivi kutokana na kile ambacho kinaendelea pale Dodoma kwenye uchaguzi wa TLS. Ukijaribu kuangalia hizo comment zote tatu, comment ambazo anaongea ni kama ana jazba kabisa hivi. Sasa nikusomee baadhi ya comment usikie wadau wanasemaje kupitia akaunti yake ya Twitter mara baada ya yeye kuposti hivi. Huyu hapa anasema hawana hata aibu pamoja na usomi wao wote. Anasema TLS ya sasa hivi ni kikundi cha wauni tu, ndio maana inahitaji kufumuliwa na kusukwa upya. Ni mambo ya kipumbavu sana, mambo ya kijambazi, mambo ya kihuni haya. Kwa hiyo wanataka wakaongoze kura nje ili waje na kura feki. It's shame. Advocate Mwabukusi, once ukishinda fukuza wahuni wote kwenye secretariat ya TLS. Wanachofanya ni nia ya uovu dhidi ya Mwabukusi. Anasema kinachotesa zaidi ni kwamba wanalipwa mishahara kwa kodi au fedha za wananchi ili hali hawana muda na sisi, ila malipo yanatokana kwetu. Da, hizi mamlaka zingine zingevunjwa walau mizigo ipungue kwa wananchi, maana wawepo wasiwepo tupo kule kule. Sasa hii ni ya nini? Kwamba mawakili wamekuwa wengi mpaka ballot papers zimepelea nchi hii. Hapa ni mfano tosha wa general election. Anasema wameanza janja janja zao hapa ndio anasema sungusia imefikisha TLS. Anasema hapo ndipo uchafuzi unafanyika, mawakili wawe makini sana. Zilikuwepo idadi ya waliohusika, leseni zao wameona upepo umechanganya, wakaanza na mamluki. Kuweni makini na CCM, ni wale wale. Anasema hii nembo imenikumbusha mbali sana. Anasema mafuta yameanza kujitenga na maji. We know the culprits are absolutely shameful. Tumbo halina shukrani, shibe ya jana leo kiko wapi? Anasema utawasikia wakilaumu CWT. Nilishtuka kusikia hili zaidi wawe na tume ya uchaguzi yenye wasomi. Anasema hapo basi washapewa hetman wahuni. Anasema dalili za wizi hizi. Namna ya kuchagua Mwabukusi ni jambo linalotakiwa kuhabarishwa watu wengi pasavyo. Anasema hii ni aibu kubwa. Mazoea ya miaka yote, wanachama wengi hawapigi kura, huenda mwaka huu mambo yakawa sivyo ndivyo. Kama hawa ndio watetezi wa haki zetu, ni lini sisi huku chini tutapata haki? Hata Daruso ballot hazijawahi isha. Anasema kuna mkono wa CCM hapa. Anasema wanataka waweke chawa wa Samia ili anapokuja ajisikie vizuri. Anasema da, tumefikia kweli hapa. Anasema msia mpenda kaja, ila Tundu Lissu wakiona kasimama hivi anacheka, roho zao zina sinyaa, madhulumati kabisa. Anasema taifa kutoka Dodoma ni kuwa gari za STL ni nyingi kama utitiri katika uchaguzi wa TLS. Ina maana mawakili wa serikali wamejitokeza kwa wingi kupiga kura mwaka huu kuliko mwaka mwingine wowote katika historia ya uchaguzi wa TLS. Tunaamini watapiga kura, wameona pia ujumbe wa askofu. Amecomment hivyo jamaa. Huyu anasema hebu jamani, tuache kumpaka rais wetu mafuta kwa mgongo wa chupa. Rais haleti pesa za maendeleo, hiyo ni kazi ya wabunge, msidanganye. Rais naye aache kusikiliza upuuzi huo. Wanafiki wakubwa, kesho utawasikia wakisema tulimwambia lakini hawakusikia. Haya. Huyu anasema ni yeye amefika kupiga kura kuhesabu, tumetimiza wajibu wetu, ingawa kazi ni nzito. Mungu atubariki. Jamaa aliposti picha hiyo hapo ya Tundu Lissu. Naona hii picha inapata comment nyingi na likes nyingi sana. Picha ambayo inamuonesha Tundu Lissu akiwa ni mmoja kati ya viongozi ambao wameshiriki katika zoezi zima la kupiga kura. Unahisi atakuwa amempigia nani hapa? Bila shaka atakuwa amempigia Mwabukusi, sio? Mwanachadema mwenzake. Huyu hapa anasema gwiji na mkongo wa sheria, rais wa TLS mstaafu, rais wa mioyo ya Watanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu ndani ya nyumba. Watu wamecomment sana kwenye hiyo picha. Huyu hapa anasema hongera sana kamanda, big up kwa kwenu nyote. Ishu kubwa ipo kwenye kusimamia kura zenu, au wajomba nina mashaka nao kwenye wizi wa kura, ongezeni umakini. Anasema komaeni, mkivuka hapo matumaini ya kuwa makubwa mbeleni. Vaeni ujasiri, kabeni kila upande, zibeni mianya yote iliyo wazi na isiyo wazi. Mungu wetu ni mwema sana, fanyeni wajibu wenu ili wakati wenu ufike. Hongera sana mawakili msomi, na pole sana kwa kazi nzito. Naamini ushindi utakuwa mkubwa na wenye manufaa kwa Tanzania na TLS. Mungu tubariki. Anasema mtu na nusu huyu, chuma kweli kweli, Simba wa nyika aliyebakia, aliyeibiwa kura kwa kishindo chaguzi zilizopita. Mungu azidi kumbariki. Bana, hizi ndio comment juu ya kile ambacho amekisema Godbless Lema kuhusiana na uchaguzi wa TLS ambao unaendelea mpaka sasa. Majibu, matokeo tutakuletea hapa hapa, endelea kuwa nasi.